Ni muonekano wa uwanja wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni unavyoonekana kwa picha angavu kutoka ndani ya dimba hili, na kama unavyotazama uwanja upo kwenye muonekano uliokuwa bora zaidi, muonekano mzuri, picha angavu kweli kweli. Ni hali ya uwanja kwa ndani ambalo dimba litakaloenda kutumika hapo baadaye kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Simba Sports Club wanaenda kuwakaribisha Fountain Gate kutoka katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kuhusu hali ya usalama pamoja na hali ya uwanja kwa muonekano wa ndani ziko njema kweli kweli. Jeshi la polisi liko hapa kwa ajili ya kulinda mali pamoja na waraia ambao watakaoweza kuhudhuria katika maeneo haya ya uwanja huu wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Iko vizuri kweli kweli, na mashabiki wa klabu ya Simba huko nje wameshaanza kuwasili na wako tayari kwenda kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza na 45 za kipindi cha pili. Muonekano ni mzuri kweli kweli wa uwanja na kijua kimeshaanza kushamili katika maeneo haya na watu wakiendelea kununua tiketi na watu wakiendelea kuweka mipango iliyokuwa bora zaidi. Lakini kuhusu pitch ipo katika ubora, na kama unavyotazama nyasi bandia hiyo, uwanja uko safi kweli kweli, na mashabiki moja moja wanajaribu kuanza kuingia katika dimba hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni. Kubwa kuliko ni viongozi wa klabu ya Simba, benchi la ufundi wameshaweza kuwasili hapa mapema sana majira ya saa 4 hii wameshaweza kufika hapa katika uwanja wa manispaa. Imekuwa ni utaratibu ama naweza nikasema kwamba ni jambo la kikanuni ama ni jambo la kiutaratibu ambao Simba wenyewe wameweza kuweka. Mchezo uliopita walicheza katika dimba hili hili la manispaa ya wilaya ya Kinondoni, KMC Stadium, na hii leo wanaenda kucheza katika dimba hili. Huu ni uwanja wao wa nyumbani. Kikanuni wameweza kuomba uwanja wa KMC, lakini benchi la ufundi, kocha fitness coach pamoja na kocha msaidizi pamoja na baadhi ya benchi la ufundi kama unavyowatazama hapo, ni hao hapo nilikwambia unavyo wanaingia sasa katika dimba hili na wanakuja kuweka mambo sawa zaidi. Lakini katika ujio wa benchi hili la ufundi, kocha mkuu na kocha msaidizi ambaye ni yule South Africa mwenzie, wote hao ndio hawapo kwenye msafara huu wa wachezaji ambao benchi la ufundi lililoweza kuanza lakini au lilioanza kuwasili katika maeneo haya. Lakini viongozi wengine wameweza kufika, na kama unavyotazama kwa mbali namuona yule video analysis, kwa maana kwamba ni teknolojia, yeye anaenda kuzitazama zile video na kuzitolea uchambuzi jinsi vile ambavyo atakavyoagizwa na mwalimu mkuu. Lakini kwa mbali namuona Suleiman Matola, kocha msaidizi, ni mzawa huyo, na pia yuko hapa kiwasili katika dimba hili la manispaa kwa ajili ya kuweka mambo kuwa mazuri zaidi. Unaweza ukajiuliza mchezo huu unaenda kucheza majira ya saa 10 kamili, lakini unajiuliza why wamefika mapema kiasi hiki cha saa 4 saa 5 ikiwa mechi ipo saa 10. Naona wanaanza kupanga koni, tafsiri yake wanaanza kuweka maandalizi ya kuanza wachezaji kuingia hapa katika dimba hili kwa kuanza kufanya ile warm up dakika 10 na baada ya hapo watarejea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na baada ya hapo wataingia katika uwanja huu hapo majira ya saa 9 na dakika 45.
Kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na wataingia uwanjani kwa ajili ya kufanyiwa kukaguzi na wasaidizi wa marefa na kuangalia ile fair play ya kupeana mikono ma kusalimiana. Ni fair play hiyo. Huyo ni Suleiman Ali Matola akiwa yuko hapa. Veron ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, lakini pia ni kocha mwenye viwango vya juu kweli kweli. Huyo ni kocha wa viungo, coach fitness wa klabu ya Simba, na yuko hapa kwa ajili ya kupanga hizi koni na kuweka mambo sawa kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye. Na mchezo huu utaanza majira ya saa 10 kamili, tofauti na mchezo uliopita dhidi ulianza saa 10 dakika 15. Ni kama vile utaratibu waliokuwa ama wanaofanya kule visiwani Zanzibar. Wao hawachezagi michezo ya mpira saa 10 kamili ama saa 2 kamili ama saa 12 kamili. Wao kule utaratibu huo hakuna. Wao ni mechi ya saa 10 na robo, saa 2 na robo, saa 12 na nusu. Ni baada ya kutimiza majukumu ya ibada ndio wataanza mchezo huu. Lakini utofauti mkubwa wa hapa bara, utaratibu huo kidogo haupo hapa. Naweza nikasema kwamba wako serious sana, lakini huenda kawa ndo taratibu ambao wenyewe binafsi walioweka. Walioambatana hapo ni kocha wa magolikipa pamoja na coach fitness wa klabu ya Simba, wakijaribu kupiga zile hatua na kuweka ama kuzipanga hizo koni ambazo zitakazoenda kutumika hapo baadaye. Huyo ni kocha wa magolikipa, tofauti na yule kocha wa magolikipa msimu uliopita Dani Cadena. Huyu ni mwingine. Na uzuri benchi la ufundi la klabu ya Simba wote wanatokea nchini Afrika ya Kusini. Tafsiri yake ni kwamba ni benchi la ufundi lenye kujuana zaidi na wanafahamiana kiundani zaidi, ingawa kocha ana uraia pacha wa nchi ya Afrika ya Kusini pamoja na nchi ya Uholanzi pia, hivyo ni Mdachi lakini pia ni Mwafrika wa Kusini, kwa hiyo ni raia pacha. Kwa hiyo inaruhusiwa hiyo kuwa na raia pacha wa kutazama huku na huko. Hao wako hapo kwa ajili ya kuweka mambo sawa kweli kweli kutoka dimba hili la manispaa, wakipanga koni kwa ajili ya mchezo wa hapo baadaye. Lakini Simba mchezo wanaouhitaji kwa 100%, na baada ya mchezo huu wa leo Simba itaondoka, ama mchezo unaofuata Simba atakuwa kule Sokoine mkoani Mbeya kwenda kuwakabili Tanzania Prison wa jela jela hao, mchezo unaofuata, huku watani wao Dar es Salaam Young African dhidi ya Azam Football Club wao hawatocheza mchezo kutokana na majukumu ya mechi za kimataifa. Kwa hiyo zimewapelekea kuto kuwepo katika kalenda ya bodi ya ligi TPLB, kwa maana kwamba wanasubiri pale ambapo itakapofika nyakati. Lakini mchezo wa kwanza Dar es Salaam Young African watacheza na Kagera Sugar wana Nkurunkumbi kutoka pale Kaitaba Kagera, mchezo wa kwanza, na Yanga ataanzia ugenini mchezo huo wa kwanza dhidi ya Kagera Sugar wana Nkurunkumbi katika uwanja wa Kaitaba Stadium pale. Lakini Simba wao watakuwa wametimiza michezo miwili sasa, na baada ya mchezo huu kutumika katika uwanja wa nyumbani, Simba wataondoka kule Sokoine Mbeya kwa ajili ya kwenda kuwakabili wa jela jela Tanzania Prison. Kwa ni mchezo huo wa tatu kwa upande wa Simba. Lakini kutoka hapa uwanja wa manispaa wilaya ya Kinondoni, hali ya uwanja kwa picha ya ndani kama unavyoitazama hapo, picha angavu kweli kweli, mambo yakiwa mazuri zaidi na mambo yakiendelea kuwa njema zaidi, na kila kitu kipo katika muonekano mzuri kweli kweli, na hali ya hewa hakuna kijua kikali, hakuna mawingu kuashiria mvua hapo baadaye, hapana, hali ya hewa iko vizuri. Na nilikwambia mara kwanza walinzi wako timamu kweli kweli, na majira haya ya saa 4 Mageti yameshaweza kufunguliwa na naona kwa mbali mashabiki wa mbalimbali wanaanza kuingia katika dimba hili kwa hawa mashabiki wa mzunguko na mashabiki wa VIP. Naona kwa mbali kule nao pia wakisongazonga getini pale kwanza kufanyiwa ukaguzi na kuingia kwa tiketi zao. Ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ni mchezo wa ligi kuu NBC Premier League kwa upande wa Simba ni mchezo wa pili, pamoja na Fountain Gate ni mchezo wa pili, lakini mchezo wa kwanza uliweza kuhailishwa kutoka kule Lindi, uwanja wa Majaliwa Stadium. Mchezo huo ulihailishwa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wao. TPLB, bodi ya ligi Tanzania, wakasema kwamba inatosha na huu mchezo utapigwa kalenda mpaka itakapofika wakati mwingine. Lakini Simba, huu ni mchezo wa pili baada ya mchezo wa kwanza kwenda kuwakabili wavuna asali hawa kutoka pale Tabora kuweza kuwanyuka magoli 3-0, magoli ya Chemalon Fondos, ukuta wa Yeriko pamoja na Valentino Mashaka, moja kati ya washambuliaji bora kwelikweli wazawa atakayekuja kufanya makubwa kwelikweli. Na ukimtazama Valentino Mashaka ni mchezaji mwenye nidhamu kwelikweli. Nimejaribu kumfuatilia mara kwa mara tangu alipokuwa kule Geita Gold. Alikuwa ni mchezaji mwenye nidhamu, mchezaji mwenye taaluma ya unidhamu, hana makosa ama hana makando kando. Ni mchezaji mwenye nidhamu iliyotukuka. Kwa tabia yake ya unidhamu inaenda ikawa ni sababu ya yeye kumfanya kuendelea zaidi kwenye soka hili la nchini Tanzania. Na siku zote kwenye mpira ama kwenye football, usipokuwa na nidhamu huenda ikawa ikakuharibia karia yako ya football wako. Kwa hiyo nidhamu ndo kila kitu. Kwa hiyo kwa Valentino Mashaka, na hakika kabisa kutokana na nidhamu yake itakuwa ni jambo jema kweli kweli kuendelea kushamili ama kuendelea kupigania namba katika klabu hii ya Simba, na hilo ameliprove kwenye mechi za pre-season kule Misri katika mji wa Ismailia. Valentino kwenye mechi tatu alibahatika kuingia kambani goli moja. Wale washambuliaji ambao walioweza kusajiliwa, washambuliaji tegemezi ama tegemeo kwenye klabu hiyo ya Simba, hawakuweza kupata hata goli moja, lakini kwa upande wa Valentino Mashaka kwenye mechi za pre-season yeye aliibuka kushinda goli moja, na kilikuwa mechi ya Al Adala kutoka pale Saudi Arabia, na mchezo huo ulitamatika Simba kuibuka na ushindi wa magoli mawili kwa bila dhidi ya Al Adala kutoka pale Saudi Arabia. Mchezo huo Ladack Chasambi naye pia alihusika kwenye mchezo huo na walipata magoli ya 2-0. Kama atakuwa kumbukumbu zangu ziko sahihi, utaweza kunifahamisha hapo kwenye kurasa zetu mbalimbali kupitia Facebook, Twitter na Instagram pamoja na YouTube. Utaweka comment yako hapo kama nitakuwa nimekinzana na hii taarifa ambayo ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Adala. Kama nitakuwa siko sahihi basi ruksa kunikosoa. Lakini ni uwanja wa KMC, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezo pili kwa upande wa timu ya klabu ya Simba, mchezo wa kwanza kwa upande wa Fountain Gate. Mchezo wa kwanza uliweza kupigwa kalenda, ulihairishwa, lakini ni mchezo utakuwa ni mzuri kweli kweli, na ukijaribu kutazama vikosi viwili vya timu zote mbili ziko njema kweli kweli. Tuanze na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kimesajiliwa kwa bora zaidi, na ukijaribu kuangalia ile performance ya mchezo uliopita dhidi ya Tabora, naweza nikasema leo watakuja kitofauti, maana mchezo ule wali struggle kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza kupata goli moja, na kipindi cha pili walikuja kushinda magoli mawili. Kwa leo huenda ikawa watakuja kitofauti zaidi kutokana na maagizo ya mwalimu Fadlu Davids, kile ambacho yeye anacho kihitaji. Lakini kwa upande wa Fountain Gate, kikosi chao kilichoweza kutambulishwa pale Manyara hakika ni kikosi kizuri kweli kweli.
Tutaiona Fountain Gate na itakuja kuleta ile changamoto. Nilijaribu kutazama ule mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya ama Kenya. Ulikuwa ni mchezo mzuri na Fountain Gate waliweza kupoteza ama kufungwa goli 1-0 dhidi ya Gor Mahia, mabingwa watetezi kutoka pale KFL pale nchini Kenya na mchezo huo. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri kweli kweli. Kutoka hapa katika uwanja wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Wekundu wa Msimbazi Simba atenda kuwakaribisha Fountain Gate majira ya saa 10 kamili. Hii ni BM News TZ, kupo hapa kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa. Mimi naitwa Mpekuzi.com.